Kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza na ya pili. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Na leo kwa neema ya Bwana tunaenda kuanza kitabu cha Samueli wa pili, ile sura ya kwanza tutasoma na sura ya pili. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa upendo wako na uaminifu wako ambao Bwana unatuwezesha kulisoma neno lako la uzima. Tunaamini Roho Mtakatifu uko hapa na uwepo wako umetuzunguka. Tunaomba utusamee maeneo yote ambayo tumekosea. Tunaomba Mungu huruma yako iguse maisha yetu. Roho Mtakatifu tusimamie ili tuweze kusoma neno lako sawasawa na utukufu wako, katika jina la Yesu tuseme amen. Watu wa Mungu karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Samueli wa pili, na siku ya leo tutaenda kuanza ile sura ya kwanza na ile sura ya pili. Naomba uandae Biblia yako karibu. Tutasoma leo katika sura ya kwanza, tutakuwa tuna mambo kadhaa ya kuyaangalia. Tutaangalia jinsi Daudi anataarifiwa juu ya kifo cha Sauli. Tutaangalia maombolezo juu ya Sauli na Yonathani. Katika ile sura ya pili tutaangalia Daudi huko Hebron, lakini pia tutapata nafasi ya kusoma habari za ufalme wa Ishboshethi na wa Daudi. Lakini pia tutaishia kwa kusoma pigano huko Gibeoni. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Samueli wa pili ile sura ya kwanza na ya pili.
Kitabu cha pili cha Samueli, mlango wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, hapo Daudi aliporudi katika kuwaua Waamaleki, naye Daudi amekaa siku mbili katika Siklagi. Hata siku ya tatu ikawa, tazama, akaja mtu kutoka kambi ya Sauli, nguo zake zimeraruliwa, tena ana mavumbi kichwani mwake. Basi ikawa alipomfikia Daudi, akaanguka chini, akamsujudia. Daudi akamwambia, umetoka wapi? Akamwambia, nimeokoka katika kambi ya Israeli. Daudi akamwambia, yalikwendaje? Tafadhali uniambie. Akajibu, watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameanguka wamekufa. Hata Sauli naye na Yonathani mwanawe wamekufa. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa? Yule kijana aliyempa habari akasema, nilikuwapo kwa Nasibu juu ya kilima cha Gilboa, na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, na tazama, magari na wapanda farasi wanamfuatia kwa kasi. Naye alipotazama nyuma, akaniona, akaniita. Nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, unani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Basi nikasimama karibu naye nikamua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikaitoa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuku kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. Ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye. Wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanawe na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe? Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni, Mwamaleki. Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kuunyosha mkono wako umwangamize masihi wa Bwana? Ndipo Daudi akamwita mmoja wa vijana akamwambia, mwendee ukamwangukie. Basi akampiga hata akafa. Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejishuhudia nafsi yako ukisema, nimemuua masihi wa Bwana. Basi Daudi akamwomboleza Sauli na Yonathani mwanawe maombolezo haya, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari. Akasema, Wana wa Yuda na wafundishwe haya, walio fahari yako, e Israeli, juu ya mahali pako palipoinuka wameuawa, jinsi mashujaa walivyoanguka. Msiyahubiri mambo haya katika Gathi, msiyatangaze katika njia za Ashkeloni, wasije wakashangilia binti za Wafilisti, binti za wasiotahiriwa wakasimanga. Enyi mlima wa Gilboa, visiwepo juu yenu umande wala mvua, wala mashamba ya matoleo. Maana ndipo ilipotupwa kwa aibu ngao ya shujaa, ngao yake Sauli, pasipo kutiwa mafuta. Kutoka kwa damu yao waliouawa, kutoka kwa shahamu yao mashujaa, upinde wa Yonathani haukurudi nyuma, wala upanga wa Sauli haukurudi bure. Sauli na Yonathani walipendwa na kupendeza maishani, wala mautini hawakutengwa. Walikuwa wepesi kuliko tai, walikuwa hodari kuliko simba. Enyi binti za Israeli, mlilieni huyo Sauli, ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa, akazipamba nguo zenu dhahabu. Jinsi mashujaa walivyoanguka katikati ya vita! E Yonathani, wewe umeuawa juu ya mahali pako palipoinuka. Nimesikitika kwa ajili yako, Yonathani ndugu yangu, ulikuwa ukinipendeza sana. Upendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu kupita upendo wa wanawake. Jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia. Mlango wa pili. Ikawa baada ya hayo, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, Je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, Haya, panda. Daudi akasema, Niupandie mji upi? Akasema, Hebroni. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika miji ya Hebroni. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakasema, watu wa Yabesh-Gileadi ndio waliomzika Sauli. Basi Daudi akatuma wajumbe kwa watu wa Yabesh-Gileadi na kuwaambia, na mbarikiwe ninyi na Bwana, kwa kuwa mmemtendea bwana wenu fadhili hii, yaani Sauli, mkamzika. Bwana naye sasa awatendee ninyi fadhili na kweli. Mimi nami nitawalipeni fadhili hiyo, kwa sababu mmetenda jambo hilo. Basi sasa mikono yenu na itiwe nguvu, nanyi iweni mashujaa, maana Sauli bwana wenu amekufa, tena nyumba ya Yuda wamenitia mimi mafuta niwe mfalme juu yao. Basi Abneri mwana wa Neri, amiri wa jeshi la Sauli, alikuwa amemtwaa Ishboshethi mwana wa Sauli na kumvusha na kumpeleka Mahanaimu. Akamweka awe mfalme juu ya Gileadi na Waasheri na Yezreeli na Efraimu na Benyamini na juu ya Israeli wote. Huyo Ishboshethi mwana wa Sauli umri wake alikuwa amepata miaka 40 alipoanza kutawala juu ya Israeli, akatawala miaka 2. Lakini nyumba ya Yuda waliandamana na Daudi. Na wakati Daudi alipotawala Hebroni juu ya nyumba ya Yuda ulikuwa miaka 7 na miezi 6. Basi Abneri mwana wa Neri na watumishi wa Ishboshethi mwana wa Sauli wakatoka Mahanaimu kwenda Gibeoni. Huyo Yoabu naye mwana wa Seruya na watumishi wa Daudi wakatoka wakakutana nao karibu na ziwa la Gibeoni. Wakaketi hao upande huu wa ziwa na hao upande huu wa ziwa. Abneri akamwambia Yoabu, tafadhali vijana hawa na waondoke na kucheza mbele yetu. Yoabu akasema, haya, na waondoke. Basi wakaondoka wakaenda upande wawili, kwa hesabu yao watu 12 wa Benyamini na wa Ishboshethi mwana wa Sauli, na watu 12 wa watumishi wa Daudi. Wakakamatana, kila mtu akamshika mwenziwe kichwa chake na kutia upanga wake katika ubavu wa mwenzake. Wakaanguka pamoja, hata mahali pale pakaitwa Helkath Hasurimu, napo ni katika Gibeoni. Vita vile vilikuwa vikali sana siku ile, naye Abneri akashindwa, Na watu wa Israeli mbele ya watumishi wa Daudi. Na wana watatu wa Seruya walikuwako huko, Yoabu na Abishai na Asaheli. Na Asaheli alikuwa mwepesi wa miguu kama kulungu. Naye Asaheli akamfuatia Abneri, na katika kwenda kwake hakugeuka kwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto katika kumfuatia Abneri. Basi Abneri akatazama nyuma yake, akasema, "Ni wewe Asaheli?" Akajibu, "Ni mimi." Basi Abneri akamwambia, "Geuka mkono wa kuume au mkono wa kushoto, ukamshike mmoja wa vijana, ukazitwae silaha zake. Lakini Asaheli hakukubali kugeuka na kuacha kumfuata. Abneri akamwambia Asaheli mara ya pili, "Geuka, acha kunifuatia mimi. Kwa nini nikupige hata chini? Hapo ningewezaje kuinua uso wangu mbele ya Yoabu ndugu yako?" Lakini akakataa kugeuka. Kwa hiyo Abneri akampiga tumboni kwa ncha ya nyuma ya mkuki wake. Ule mkuki ukamtoka kwa nyuma, naye akaanguka hapo, akafa papo hapo. Ikawa watu wote waliofika hapo alipoanguka Asaheli na kufa, wakasimama. Ila Yoabu na Abishai wakamfuatia Abneri. Na jua likachwa hapo walipofikilia mlima wa Ama uelekea Gia, katika njia ya nyika ya Gibeoni. Nao wana wa Benyamini wakakusanyika pamoja nyuma ya Abneri, wakawa kikosi kimoja, wakasimama juu ya mlima. Ndipo huyo Abneri akamwita Yoabu akasema, "Je, upanga uwale watu siku zote? Je, hujui ya kwamba utakuwa uchungu mwisho wake? Basi itakuwa hata lini usije waamuru watu warudi na kuacha kuwafuatia ndugu zao?" Naye Yoabu akasema, "Aishivyo Mungu, usingalinena, basi asubuhi wangalikwenda zao, wasiwafuatie kila mtu ndugu yake." Basi Yoabu akapiga tarumbeta, na watu wote wakasimama, wasiwafuatie Israeli tena, wala hawakupigana tena. Wakaenda Abneri na watu wake usiku ule wote kati ya ile Araba, wakavuka Yordani, wakapita kati ya Bithroni yote, wakaja Mahanaimu. Akarudi Yoabu naye kutoka kumfuatia Abneri. Na alipokwisha kuwakusanya watu wote pamoja, na hao watumishi wa Daudi walipungukiwa na watu 19 pamoja na Asaheli. Ila watumishi wa Daudi walikuwa wamewapiga watu wa Benyamini na watu wa Abneri hata wakafa watu 360. Nao wakamwinua Asaheli wakamzika katika kaburi la baba yake lililokuwako Bethlehemu. Yoabu na watu wake wakaenda usiku kucha, wakapambazukiwa huko Hebroni.